Kijana yangu ndo uko bien?
Iko bie, iko bie, iko bie.
Karibu sana.
Nikukaribishe wewe maana mimi hapa nyumbani.
Wewe ndo kijana yangu, lakini una mapesa mengi, ndo ujengi. Unapenda kukala tu kwa mahoteli makubwa banani, ndo juu ya nini papa?
Bwana, mimi natamani sana nijenge. Lakini tatizo laana.
Lana?
Karne ya tatu, sikia, karne ya ngapi?
Ya tatu.
Karne ya tatu. Babu yetu, yani babu wa babu wa babu yake babu alijisaidia kwenye kaburi la bibi jirani pale, bibi wa bibi wa bibi yake, karne ya tatu. Sasa yule mumewe akaacha laana mpaka leo karne ya 21 inatusumbua vibaya sana. Ndio maana sasa nafikiria nikijenga ndugu zangu watakuja na malana lana yale wataharibu haribu, kwa hiyo nimeamua niishi hapo hotelini.
Sasa ndo unatoa wapi hizo mastori?
Masimulizi or traditional.
Masimulizi.
Masimulizi.
Ndo jua nini mtu mnatoka, mnaenda mnafulama juu ya makaburi, mnachimba dawa manani, ndo nini papa?
Sasa masimulizi yako aina mbili. Wako wanaosema kwamba babu yule marehemu alimtaka yule bibi akamkataa. Sasa alipokufa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akaenda kujisaidia kwenye kaburi lake. Lakini wengine wanasema hapana, marehemu alikunywa, alilewa, ndio akaenda akajisaidia pale.
Ndo tatizo hilo. Mtu Tanzania mnapenda sana manyanga manyanga, mamuganga manini, ndo tatizo hilo. Napenda sana hiyo.
Lakini Tanzania iko amani. Tuna amani. Ndio maana mtu ya Kongo una enjoy.
Ndo vile. We.
Sasa bwana, wewe endelea kupata, mimi nafika mjini kidogo.
No. Ah, haina shida, haina shida, haina shida.
Naenda kufuatilia masuala kidogo. Iko
Voilà, voilà. Voilà, voilà.
vipi? Mbona tunavamiana asubuhi asubuhi?
Sio tatizo. Bibie alinieleza kuwa kaka yake huishi hotelini. Nilistaajabu sana. Nilijiuliza tatizo nini? Si gharama sana.
Mbona tunachunguzana chunguzana maisha? Vipi, Rose alishajifungua? Rose? Rose mkeo
Huyo habari zake ndefu, achana nazo. Mweleze kaka azima yetu.
Kaka, huyu ni mchumba wangu na tunatarajia kufunga ndoa. Sasa nimekuja kumtambulisha.
huyu unamjua vizuri huyu? Umemchunguza vya kutosha. Mimi ninamjua fika, licha ya kwamba ameoa, ana mke, lakini pia ana ugonjwa wa laana kama ule wa nyumbani. Ushapona wewe?
Mwehu? Mimi sio mwehu. Ni matatizo tu ya dunia.
Sawa, lakini mumependana kweli?
Ndio tumekuja utupe mwongozo ama taratibu za pesa. Kama vipi turudi kijijini kwa wazee.
Kijijini kwa wazee mkatafute nini? Mimi kaka niko hapa na mamlaka zote za kimila. Unaweza mkamaliza hili swala.
Kaka. Hiyo safi sana. Poa sana. Yaani unabatua hapa hapa.
Sasa simameni tumalize, simameni, simameni. Haya, peaneni mikono. Mimi nikiwa kama kaka ninakukabidhi huyu awe mkeo, mkaishi kwa furaha, kwa chuki, kwa upendo mpaka mtakapoona sasa imetosha. Sawa?
Tumekubali tutaishi mke na mume mpaka hapo tutakapoona imetosha.
Imekwisha hiyo, nendeni.
Kumekucha, kumekucha. Ukitaka pesa za majini, ukitaka JK ya chuo kikuu, ukitaka kummiliki bosi wako, vyote ninaweza. Kila kitu tunaweza sisi.
Ati Mzee, tunatoa GPA ya chuo kikuu, pesa ya majini, kummiliki boss. Tunapima homa, kaswende na kutibu maradhi yote yaliyoshindikana.
Mbona unashangaa sana mzee? Au unataka pesa?
Ehe, hapo kwenye pesa za majini. Bwana, nina shida ya pesa, hata Mungu mwenyewe anajua. Potelea mbali kama itakuwa pesa ya majini, si pesa ya mashetani. Anyway, isipokuwa nijue kwamba wapi napata hiyo pesa. Tunafanyaje? Hapo ndo mmenikuna, si kaswende, si nini UTI, no. Kwenye pesa ya majini hapo.
Sisi tunakutengenezea majini, tunakutia katika mwili wako, yanakutengenezea mazingira ya mvuto wa pesa.
Haswa. Jini lilivyokuwa kubwa vile kweli ukalipandikiza kwenye mwili wangu, jini kama mlima Kilimanjaro unalipandikiza vipi?
Hatuna maana hiyo. Tunachomaanisha tunayatengeneza yale kwa njia ya hewa. Ushaelewa? Ni very simple. Kisha tunakutia humo katika mwili wako, yanatengeneza huo mvuto. Ukiona vipi, unayajamba.
Tunafanyaje sasa?
Toa 3,000
Kwa hiyo nikitoa shilingi 3,000 inazaa zaidi ya 3,000 kwa kutumia majini, si ndio?
utatajirika.
Basi baba, mimi nakuaminia. Ni 3,000 kitu gani? Ninachotaka mimi pesa tu. Ninachokihitaji mimi pesa hii hapa 3,000.
Hamna shida.
Okay. Nakusikiliza.
Ndo kuya, eh? Twende, niko peke yangu kwa nyumba. Twende, ndo nini unaogopa sasa?
Niko peke yangu kwa nyumba. Unajuana naye? Mkongo? Acha kushobokea watoto wa kike. Huyu ni shemeji yako.
Ndo shemeji?
Mke wangu mimi. Bibi. Huyu ni mwekezaji uchwala. Kapigwa viela vyake, basi yuko hapa na muhifadhi. Ukiona kobe juu ya mti ujue kapandishwa.
Ndo nampondisha kweli kaa kobe?
Na ukiona ngedere mjini ujue kafugwa, ana mwenyewe. Bana beta lelelelele.
Ndo munanisimanga. Munanisimanga.
Mtu wa Nzambe. Zunguluka dirishani. Bana beta lelelelele.
Hapana. Alikuwa nadhani mimi ni mwizi. Shemeji, mimi naitwa Mashuhuri. Ila kwa uvivu tu wa watu wananiita Mashu.
Nashukuru kukufahamu.
Naye anaitwa Nyongeza. Lakini kama ulivyosema, kwa uvivu tu wa watu naye wanamuita Nyonyonyo.
Wow. Wow. Hivyo ni Mashu na Nyonyonyonyo.
No.